Tofauti tofauti kutoa maoni yao, ushauri wao kuhusiana na 4A9, dawa hii ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Kwa hiyo timu ya 4A9 tunapita kukusanya maoni ya wananchi tofauti tofauti, kutoa ushauri wao, lakini maoni yao juu ya 4A9 na tiba asili kwa ujumla. Nipo na moja kati ya vijana ambao nimekutana nao hapa katika soko hili la Kibaoni, watakwenda kutoa maoni yao pia. Vijana, habari?
Salama salama za majukumu.
Salama. Ningependa ujitambulishe majina yako.
Naitwa Ibrahim Kasim Mapondo, ni mfanyabiashara katika soko la Kibaoni.
Katika soko hili la Kibaoni, wewe unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Mimi ni muuzaji wa nazi, vitunguu, viazi na kadhalika, mafuta. Ndio biashara ambayo naifanya katika soko hili.
Katika biashara yako ambao unaifanya, je, maendeleo ya biashara unayaonaje kwa ujumla?
Maendeleo mazuri, mazuri kidogo wastani, lakini tunapambana. Mungu anajalia, tunapata riziki.
Na ni mkazi wa maeneo haya ya Kibaoni au unakuja tu kufanya hapa biashara sokoni na kurudi nyumbani?
Mimi ni mkazi wa Kibaoni katika kitongoji cha Bomani, sio mbali sana na maeneo ya soko, ndio sehemu ambayo naishi.
Sawa, je, huko unakoishi ni nyumbani ambapo wewe mwenyewe umejenga au na upo na familia au umepanga tu?
Huko nyumbani napokaa nimejenga, ni naishi na familia.
Na familia inaendeleaje kiujumla?
Salama, Mungu anajalia, ina afya njema, iko poa kabisa.
Sawa, timu ya 4A9 tupo mtaani ambapo tunakusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi ya wa Tanzania, ambapo tunapita kukusanya maoni tofauti tofauti, ambapo tupo chini ya T.R Msigwa, mvumbuzi wa dawa ya 4A9. Sasa nini maoni yako au unaelewa nini tunaposema 4A9?
Nachoelewa mimi katika 4A9 ni tiba asilia.
Je, ulishawahi kusikia kuna mtu yoyote ambaye ameshawahi kutumia au umeona kuna mtu ambaye ametumia au wewe mwenyewe ushawahi kutumia 4A9?
Hapana, kwa mimi sikuwahi kutumia, ila kuna mtu alishawahi kutumia kwa kipindi cha nyuma kidogo, ni muda muda sana.
Na aliyekuwa anatumia, je, alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Yaani yeye alikuwa ana vidonda.